Mlikuwa mnapanda malori kwenda mjini, mlikuwa mnaparamia juu ya malori na mafuso. Leo watu wanapanda teksi kwenda Mnanila. Leo watu wanapanda mahias. Mlikuwa mnalipa mpaka shilingi 7,000 wakati wa hali mbaya kwenda mjini. Leo mnalipa shilingi 3,000. Jamani, mnataka nifanye nini ili muone mbunge wenu amewatumikia zaidi? Nifanye nini la ziada? Nyarubanda wewe, tulikuwa hatuna hata kilomita moja ya lami. Leo jimbo letu lina kilomita 97 za lami. Kigoma Kidahwe ndani ya jimbo letu, Mwandiga Manyovu ndani ya jimbo letu. Watu wa CCM wanasema hakujenga yeye, imejenga serikali ya CCM. Na wauliza, kama serikali ya CCM ilikuwa na pesa za barabara, kwa nini haikwenda kujenga Kibondo kwa wabunge wa CCM watupu? Kwa nini hawakwenda? Nyarubanda wewe, kwa nini hawakwenda kujenga Kasulu kwa kina Swanzugwanko? Kwa nini hawakwenda kujenga Kigoma Kusini kwa Msambia? Kwa nini waje kujenga Kigoma Kaskazini kwa Zitto wa Chadema? Kama wao walikuwa na dhamira, kwa nini hawakujenga barabara miaka yote toka tumepata uhuru, waje kujenga Kigoma sasa wakati Zitto ni mbunge? Kwa nini? Walikuwa wapi mpaka wamsubiri Zitto awe mbunge ili wajenge? Na waulizeni watu wa CCM, mwaulize, waonyeshe kwenye ilani yao ya uchaguzi ya mwaka 2005 ni wapi waliahidi kujenga barabara ya Mwandiga Manyovu. Wawatajie, waonyeshe ni wapi waliahidi kujenga barabara ya Kigoma Kidahwe, wawaonyeshe. Hakuna. Nilipowaahidi tutajenga barabara, Nyarubanda wewe, tutulie. Nilipowaahidi tutajenga barabara, wakasema huyu mtoto muongo, hawezi kujenga. Walipoona Wachina wanaanza kuja, wakasema hii barabara sio ya lami, ni changarawe. Walipoona lami inawekwa, wakasema sio yeye. Kwanza waligoma, haiwezekani. Waziri Mwandosya alikuja Kalinzi pale, akamchukua mtoto mmoja mdogo, akasema nyewe watu wa Kigoma mnamwona huyu mtoto, huyu mtoto mpaka aje kuzeeka ndio mtapata lami. Leo lami imekuja, mtoto hajazeeka, hata shule ya msingi hajamaliza, kwa sababu